Radio Citizen, radio number one.
Ati mimi ni Hassan kutoka Kwale. Namuuliza, je, gari lilielea kwa muda wa dakika kadhaa, wale jeshi walikuwa wapi?
Asante sana kwa swali hilo. Lilo gari kulingana na picha za video na picha za CCTV, because pale kwa Kenya Ferry wako na CCTV pande zote mbili, wa kutoka Likoni, wa kutoka upande wa Mombasa na pia kule ndani kwa ferry. Gari lilishuka kutoka kwa boat mida saa 12 na dakika 13 na sekunde 25 hapo kushuka kutoka kwa boti, I mean kutoka kwa feri.
Kwa feri.
Ilikazama saa 12 dakika 14 na sekunde 44. Ukifanya hesabu yako ya haraka itakuwa imechukua dakika 1 na sekunde 16. Kwa hivyo huo muda kweli ni muda mdogo sana ambapo hata Kenya Navy hawezi kuwa wamefika, kwa sababu walikuwa hawangojei ajali tu itokee ndio kisha wafike kwa haraka. Lakini Kenya Ferry walifanya wawezalo. Cha kwanza walichofanya ni kwamba lile feri lilisimama likajaribu kurudi nyuma, ambao ndio utaratibu wa kawaida. Wakarudi nyuma, alafu yule mama akatupiwa ile tunaita life ring, ili kwamba atoke kwa gari aweze kushika amvute, lakini hakuweza kutoka kwa gari, lakini ilitupwa mita 58 kuelekea mita 60, ambapo ni kama kusema futi 170 na kitu. Kwa hivyo ni kina kirefu sana, ambapo kuchukua siku 11, 12 sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida tu. Naam. Changamoto ambazo labda watu hawaelewi ambazo walikuwa wanakumbana nazo, moja ni kwamba mule chini kuna mawimbi makali mno. Manake pale kwenye chano hiyo ya Likoni hata kuna mito inatembea mle chini. Lakini ya pili ilikuwa kuna giza kali sana mle chini. Sasa kuna chembe chembe za mchanga ambazo zinaingia kwenye bahari. Kwa hiyo inafanya kwamba hata kuonekana ndani kule inakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo hata hawa wapiga mbizi wenyewe wakiingia wawili hawaonani. Kwa hivyo ina maana kwamba hata na lile gari hawangeweza kuliona kwa njia ya urahisi. Kwa hivyo wanatumia mikono tu kuweza kujua kwamba hili ni jiwe na hili labda ni kifaa cha chuma. Mnaelewa? Kwa hivyo pia inachangia kuweza kutopata ile gari kwa njia ya haraka.
Okay.
Yes. Kwa hizo siku 12, siku na 3 sio siku nyingi kwa kawaida.
Kuna swali ambalo tunasema kwamba ufahamu ni mzuri, maanake kuna wale walikuwa wanauliza kwamba wanajeshi wetu wako pale, ni Kenya Navy wako pale, kila siku wanapiga doria pale, inakuwaje kwamba mkasa kama huu ukitokea hawa wanajeshi wetu hawezi chukua hatua za haraka?
Moja kwa moja.
Wala si vibaya kufikiria hivyo kwa sababu ya kutojua na labda kutochukua muda ya kutaka kujua. Lakini kupiga mbizi katika sehemu kama ile ni tofauti kabisa na kwenda kuogelea kwenye mahoteli. Lakini pia naelezea hivi kwamba unapozidi kushuka chini kwa kina kirefu, mambo yanakuwa yanabadilika sana. Unanielewa? Lakini dunia nzima kuna hata na leo watu hawajapatikana katika mikasa mingi tu kwa sababu ya changamoto ambazo nimetaja. Kumbuka pale channel ya Likoni ni channel mfupi, yani nyembamba sana. Kwa macho ya kawaida itaonekana kama ni pana, lakini kulingana na eneo za bahari ni sehemu nyembamba sana. Kwa hivyo nyakati ambazo maji yanapita kwenye sehemu nyembamba inapita kwa kasi mno.
Haikuwa kwamba tuko na vifaa, hatujajiandaa vilivyo, manake ningesema kwa sababu kulikuwa na taarifa zikinzana, mara tuangoja sijua wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini, mara wajua.
Hamna. Nyakati kama hizo pia kuna uvumi zinatokea nyingi tu katika hali ya kutaka mtu kutaka kujitosheleza hisia zake. Umeelewa? Kwa hivyo watu wanaongea mengi, lakini ukweli ni kwamba, na naongelea hivi sio kwamba mimi mwanajeshi mstaafu, lakini ni ukweli tu kwamba bila jeshi la Kenya la wanamaji lile gari ingelikuwa bado liko ndani. Kwa wale ambao hawaelewi ni kwamba walikuwa wanafanya ile kazi katika njia ya kuweza tunasema elimination method. Pale pale mazingira yale ya bahari ni kwamba kule chini ni kama karai hivi, maana yake inaingia ndani. Kwa hivyo wakaanzia sehemu za juu wakishuka chini, wakipiga mbizi. Vituo vikumi vilikuwa huku juu, sehemu ambazo kina sio kirefu sana, wakaanzia mle wakishuka chini. 4 zilizosalia zilikuwa katika kina cha futi 58, ambazo walikuwa wanahitaji mtambo maalum ya kuweza kubainisha kwamba ni kitu kipi kiko kule ndani. Mtambo alikuwa nayo mwanzo ingeweza kubainisha sehemu hizi za juu juu wakishuka chini. So ilipokuwa ni kwamba ule mtambo haungeweza kupeana ishara kamili kwamba ni kitu kipi kiko pale, maana kinapeana Alama tu. Sasa hizo alama lazima wakaangalie waone upana wake wa hii alama haiwezi kuwa ni upana wa gari. Kwa hivyo wanaiacha, umenielewa? Maana kama ni pana ndefu sana, haiwezi kuwa ni upana wa gari. So wakaenda hivyo kwenye vituo 10, vikabaki vituo 4. Ndio serikali ikatafuta, ika contract, ikatafuta mashine nyingine ambayo inaweza kuona kwa tusema 3D. Ile ya mwanzo ilikuwa inaona kwa 3D, sorry, kwa 2D. Wakatafuta 3D, sasa hiyo 3D ndio ikasaidia kuweza kupata gari iko wapi bila kutafuta popote, maanake wakaelekezwa kwamba tumetafuta huko pembeni haipo. Kwa hivyo mashini muiweke sehemu hapa. Wenye kuweka ndani pale ilikuwa na kina nani? Divers wa Kenya Navy.
Kuna jamaa mmoja alikuwa amejitokeza mapema akasema nipeni, ilikuwa masaa mawili.
Ndio nakumbuka bwana.
Ndio unajua ni vizuri wa Kenya kuelewa. Huwa tunasema kwamba wakati mwingine sarakasi, wengine ndio wako serious. Sasa watu wakashangaa, mbona tena huyu jamaa amechujwa, ni kwa sababu gani? Sijui.
Huyo bana, najua naongea nikiwa kwenye idhaa ya taifa
Alikuwa mzungu.
Ndio.
ambayo inasikika kote kote, na nataka kuelezea kweli mtupu. Ni kwamba alipotoa matamshi kama hayo alikuwa hajajua hali halisi iko vipi. Unaelewa? Alikuwa anaongea tu akiwa kule pembeni, kwenye mazingira labda kutaka sifa za siku masaa mawili ama saa moja. Unaona? Lakini alipokuja akajua hali ilivyo, akaingia majini. Yeye mwenyewe aliinua mkono akasema kwa kweli nimejaribu,